Karibu!
Karibu mtazamaji wa ITV. Hapa ni katika hifadhi ya taifa ya Ruaha, hifadhi ambayo ni ya pili kwa ukubwa hapa nchini. Kubwa hii leo ni ziara ya watalii wa ndani kutoka jukwaa la wanawake mkoa wa Dodoma. Wametembelea hifadhi hii kwa lengo la kufanya utalii wa ndani, lakini pia kujifunza mambo mbalimbali.
Kwa majina ninaitwa Mary Barnabas Bwile Mabaya. Mimi ni mjasiriamali, lakini pia ni mwenyekiti wa jukwaa la uwezeshaji wanawake kiuchumi mkoa wa Dodoma. Nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba hata sasa ametusaidia tuko hapa. Sasa basi, ili tuendelee kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais Samia, kuna haja sasa ya wanawake kupitia jukwaa la uwezeshaji wanawake kiuchumi kuanza kuunga mkono juhudi hizo kwa nguvu. Hatimaye wanawake karibu wote wa Tanzania tukiamua kumuunga mkono mama, utalii utaongezeka kwa kiwango kubwa. Na kwa nini jukwaa, watu wa jukwaa tumekuja? Unajua utalii pia ni uchumi. Kwa kwenye utalii pia wafanyabiashara tunaweza kufanya biashara zetu. Kitu kikubwa ambacho tumejifunza kama mjasiriamali na kama kiongozi, ili wengine waone thamani ya kuja kutembelea mbuga hii. Tabia za wanyama tumejifunza vitu vingi. Sehemu kubwa ya tabia za wanyama zinafanana na tabia zetu binadamu. Ndio kitu ambacho kikubwa tumejifunza.
Katika ziara hii wapo watalii wa ndani kutoka makundi mbalimbali ambao kila mmoja anazungumzia kile alichokiona, namna ambavyo kinaweza kikasaidia jamii, lakini na kile ambacho amejifunza.
Naitwa Kitolina Kipa, ni mkurugenzi wa Four Points Hoteli iliyopo Dodoma, lakini pia ni mwanajukwaa la wanawake. Katika kumuunga mkono Rais wetu Samia Suluhu Hassan, sisi wanajukwaa tumeona tujikite pia katika swala la utalii. Tumeona utalii mama amelihamasisha sana, lakini na sisi tukaona tumuunge mkono, na ndio maana tukafanya na utaratibu wa ziara hii ya kuja kutembelea mbuga za wanyama Ruaha. Kwa hiyo katika kuja hapa pamoja na kujifunza wanyama mbalimbali kama mlivyoona, tumeona wanyama wengi, tumejifunza tabia zao, lakini sasa katika kujifunza, lakini pia tunatangaza utalii kwa nchi yetu. Kwa hiyo mimi na wasihi wafanyabiashara wenzangu wa Dodoma kwamba tunahangaika kutafuta pesa, lakini basi hii pesa itusaidie, itupe na sisi nafuu ya kuja kupumzika, kwa sababu mimi nimekuja hapa Ruaha nimepumzika vya kutosha, nikirudi nakuwa na akili nyingine. Kwa hiyo wafanyabiashara wajitahidi kufanya hivyo, kutumia pesa zao pia kuisaidia nchi hii kutangaza vivutio vilivyopo katika nchi yetu.
Majina naitwa Faith William Mato, ni mwalimu wa sekondari ya Msalato Girls. Kwa kuja Ruaha nimefurahi kwa sababu kwanza nimepumzika, pili nimejifunza mambo mengi kupitia tabia za wanyama. Wanyama wanatufundisha. Kwa mfano, kwa mnyama digidigi anatufundisha kuwa na nidhamu kwenye maisha, kwamba kama mnyama ana akili ya kuweza kuwa mume mmoja na mke mmoja, na mume au mke anapokufa kwenye umri wa uzee anakuwa haengezi tena familia, anaishi hivyo hivyo. Kwa hiyo anatufundisha kuwa waaminifu. Lakini tumefundishwa kwenye wanyama kama tembo kwamba tembo hawawezi kuzaliana kaka na dada. Lakini kwa sisi binadamu tumefika mahali saa hizi mpaka baba na mtoto anazaa, mama na mtoto anazaa. Kwa hiyo wanyama wanakuwa wanatushinda. Kwa hiyo tunapokuja kwenye hizi hifadhi tunajifunza na kuona kama wanyama ambao hawana utashi wala akili wanaweza kufanya mambo yenye nidhamu, kwa nini sisi binadamu tusifanye kwa hivyo?
Wapo wasanii ambao nao pia wameambatana na wanawake hawa katika ziara hii, wanazungumzia kitu gani walichojifunza.
Naitwa Komando Hamza Kalala, ukipenda mzee wa Madongo au Baba Karudi au Babu Mtukutu. Hapa nilipo nipo Ruaha baada ya kutoka kuangalia mandhari na vivutio vya hifadhi ya Ruaha. Nitakachokifanya sasa hivi na kuwaomba wasanii wenzangu, wanamuziki wenzangu, hebu tupunguze kidogo nyimbo za mapenzi, tupunguze kidogo nyimbo ambazo hazina uzalendo, tuhamasishe sana uzalendo, tuimbe nyimbo za kusifia hifadhi zetu. Unaona eh?
Jina langu ninaitwa Stella Joel. Mimi ni mwimbaji.
Nafanya kazi kama katibu mkuu kwenye taasisi ya Tanzania Music Foundation. Kwa sababu mziki na utalii huwezi kuvitenganisha. Ukiona magita, mangoma, nini vyote vinatengenezwa, vinatokana na utalii. Kwa hiyo sisi wanamuziki tunafurahi sana na tuko tayari kuendelea kutangaza utalii. Na leo tumeingia Ruaha, tumeona kuna tofauti kwa kweli. Kumbe hizi hifadhi, wanyama ambao wako katika hifadhi nyingine, wengine sehemu zingine hawapo. Kwa mfano leo tumeona wanyama wengine hawa wanaitwa kudu. Kudu tuliowaona hapa hatujawahi kuwaona sehemu nyingine.
Mimi kwa majina naitwa Dr. Frank Richard, na mimi ni mlezi katika Tanzania Music Foundation. Hii tumekuja leo hapa ni mbuga kubwa ya pili Tanzania na Afrika Mashariki, lakini watu wengi sana hawafahamu wa Tanzania. Kwa hiyo napenda kuwajuza kwamba wewe unayoniangalia, mlete mtoto wako, mlete kijana wako, wote tujue kwamba Tanzania inakaaje. Tuhusishane katika vitu hivi ili kuweza kujenga Tanzania yetu.
Jina langu naitwa David Daniel Wandera. Namshukuru mamangu kutuleta Ruaha kuona wanyama. Tumeona simba, fisi, twiga, tembo, kiboko na mamba. Na wazazi wengine walete watoto wao. Asante.
Watendaji wa hifadhi hii nao wanazungumzia kile ambacho wamekuwa wakikifanya, mafanikio yaliyopo, lakini na changamoto ambazo zipo ambazo zinaendelea kufanyiwa kazi.
Mimi ni kamishna msaidizi mwandamizi wa hifadhi, naitwa Dr. Noelia Mionga. Kwa sasa hivi nasimamia ofisi ya kiunganishi ya TANAPA ambayo iko Dodoma. Tumeona kuna swala la utalii ambalo tunaona linahitaji kuwekewa mikakati mbalimbali ambayo italeta amsha kwa watu wa Tanzania nzima, kwa maana kwamba kwa sasa hivi tumeona tuhamasishe kwamba utalii usemwe kila mahali, kwenye majukwaa mbalimbali usemwe, kwenye vikao usemwe, ili tupanue aina zetu za utalii ambao tunatakiwa kuendelea kuzifanya. Kwenye hili juzi juzi tuliona ni vema tuanze kuhamasisha makundi mbalimbali ili tuweze kupata watu kutoka kwenye makundi mbalimbali ili waweze kuwa wanasafiri na sisi kwenda kutembelea vivutio mbalimbali tulivyo navyo.
Jina langu naitwa Macfarlane Rwezaula, ni kaimu kamanda wa hifadhi ya taifa ya Ruaha. Tunahamasisha utalii wa ndani wazidi kuja kwa vikundi ambavyo vinakuja kama hivi, vinazidi kutupa moyo kwamba na Watanzania wengine wakiona wataweza kuja kwa wingi.
Kwa hiyo wanawake hao wamekuja hifadhini, wameonyesha mfano. Kwa hiyo sisi picha tunayoiona ni kwamba watalii watamiminika, wa vijana wa kike kwa wa kiume, kwa sababu alipo mama na kina baba wapo. Kwa hiyo tunajua kabisa makundi ya kina mama na kina baba yatamiminika katika hifadhi zetu za taifa.
Bila shaka ni ziara ambayo inaweza ikahamasisha jamii kwa ujumla kuendelea kutembelea vivutio vyetu, lakini pia kuja kujifunza tabia mbalimbali za wanyama. Kutoka hapa katika hifadhi hii ya taifa ya Ruaha iliyopo katika nyanda za juu kusini mwa Tanzania, jina langu naitwa Asraji Mvungi wa ITV.